ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tukikutana katika darasa letu la Ramadhan, darasa la tafsir, tukiwa katika suratu Ibrahim aya kuanzia aya ya 24 kuendelea. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuonyesha mwisho wa makafiri na kutupigia mfano na kutuonyesha namna wale waliopotezwa watakavyowalaumu waliowapoteza, wale wanyonge watakavyowalaumu wale wenye kibri ambao waliwapoteza wenzao, na wale wanyonge walikuwa hawana Hali ya kujitetea, walikuwa wakifuata tu wao. Lakini siku ya Kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataruhusu kila mmoja kuzungumza na kila mmoja atakuwa huru kuzungumza, kwa sababu hakuna wa kuogopewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia wabarazu lillahi alwahid alqahhar, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia akiuliza limanil mulku alyawm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza ufalme ni wa nani leo? Kisha anajibu yeye mwenyewe akasema lillahi alwahid alqahhar. Ufalme ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye yuko peke yake, Al-Qahhar, ambaye ametendesha watu nguvu, yani amewakusanya watu hawana namna ya kumshopoka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huwa Al-Qahhar. Maana ya Qahhar ni mtendeshaji nguvu, yani anayekupeleka upende usipende, yeye ndio anakupeleka. Akatupigia mfano na kutuonyesha wanyonge watakapowalaumu wale wenye kibri, vile vile sheitani naye atakapokuja kuwageuka wale ambao aliwapoteza kwa kuambia, bwana, mimi sijawa na uwezo wa kuwapoteza, bali nilikuwa nimewaita mkanifuata. Kwa hiyo musinilaumu, mujilaumu wenyewe. Na hii ni bayan au haya ni mafundisho tunafundishwa sisi tujitayarishe nayo, kwamba usione kwamba labda wewe utamsingizia sheitani kwamba yeye ndo alikupoteza. Shetani bwana, nimeghuriwa na shetani. Siku ya Kiyama atakuruka, atakwamba mimi sikuwa na uwezo wa kukufanya wewe uwe mfuasi wangu, nimekuita tu ukaamua kunifuata, basi nimekupambia pambia ukaghurika na mapambo, shauri yako. Hakuna wa kumtetea mwenzake siku ya Kiyama. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha mwisho mwema wa wale walioenda kinyume na mafundisho ya sheitani au na starehe za dunia na ghurur za sheitani, wale ambao wamejidhibiti katika mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakabaki katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuishi bila kubabaishwa na vishawishi vya kando vya ibilisi, vya shetani, vya mbalimbali, bali na vishawishi vya nafsi pia, kwa sababu tumefahamishwa pia katika Qur'ani, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu, nafsi pia inaamrisha machafu, lakini nafsi itakuamrisha machafu na maovu ikiwa wewe bado huna power ya kuweza kuishinda ile nafsi, yani bado hujajiweka vizuri. Lakini ukijiweka vizuri, nafsi itapanda juu, yani wewe mwenyewe unakuwa upgraded kwa sababu ya kule kupambana na nafsi yako. Nafsi amara bisu ni nafsi ambayo yamwamrisha mtu kufanya machafu ikiwa mtu mwenyewe amejiweka rebe rebe, yani amejiweka hana dini, hana swala, hana sadaka, haepuki maasia, kisha analaumu nafsi. Nafsi itakupeleka ikiwa wewe mwenyewe ni dhaifu, kisha utapanda juu ukiwa umepambana na nafsi yako, kwa sababu nafsi pia tunatakiwa tupambane nayo. Mtume alipotoka kwenye vita aliwaambia masahaba, tumetoka kwenye vita vidogo, tunakabiliwa na vita vikubwa. Masahaba walishtuka, sisi tumetoka kwenye vita tumeuana na mapanga na watu waliuliwa, kisha unatuambia tumetoka kwenye vita vidogo tunaelekea kwenye vita vikubwa. Wakashangaa masahaba. Mtume akamwambia jihadu nafsi, mtu kupambana na nafsi yake mpaka kuweza kuiweka ile nafsi katika hali ya kutii. Hiyo ndio jihadi kubwa ambayo haiishi. Mara nyingine mtu akikusikia unasema jihadu nafsi, anafikiria wewe unapinga jihadi ile ya mapanga. Anta la tafhamu shay'an, ni wewe ndio hufahamu. Wewe ukisikia jihadi unakimbilia mauaji tu, hufikiri lingine. Lakini maratibul jihad, hata Sheikh Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad ameyataja maratibul jihad.
Kuna jihadul nafsi, kuna jihadul hawa, kuna jihad mpaka mwisho utafika kwenye jihadul qital. Sasa hiyo ya kupigana ni huna budi nayo shekhe. Hata wewe unayesema siku hizi hakuna jihadi, ngoja uvamiwe, kisha ubaki kusema tu jamani hakuna jihadi. Wewe unauliwa, umevamiwa, watu wako wanatekwa nyara, watoto wako wanachukuliwa, mali yako yanaporwa, unasema tu hakuna jihadi. Hata ukiwa nyumbani kwako wewe ukivamiwa namna hiyo ukaamua kujitetea, hiyo pia ni jihadi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakuna katika Uislamu. Yaani kile kilichoelezwa kimeelezwa, lakini kina wakati wake na namna yake. Huwezi kupigana mapigano ya mapanga na silaha ikiwa nafsi yako yenyewe hujapigana nayo ukaiweka kwenye kukubali hilo. Kwa hiyo Mtume anawaambia kupigana na nafsi yake mtu ni vita vya kila siku, kwa sababu nafsi itaamrisha mabaya na wewe unaielekeza kwenye mazuri. Hiyo ndio jihadu nafsi ambayo ni jihadi ya kila siku. Hilo la kuvamiwa hutokea mara moja katika umri, pengine mtu hata hajawahi kuvamiwa wala hajawahi kutakiwa kwenda kutetea wanyonge na haki na dini. Hayo yanakuja kwa namna yake na nidhamu yake, sio tu kuchukua silaha kwenda kuvamia kijiji cha watu ama msikiti wa watu. Siku hizi watu wanafanya jihadi mpaka kwa kuvamia msikiti pia ni jihadi. Unavamia msikiti na unawaua Waislamu, unatangaza ni jihadi. Mafhumu ghalat, yani watu wanaielewa dini vibaya na wanaiinterpret vibaya na wanaitekeleza vibaya. Tayeb, ikiwa kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana aliyemuua katika vita, Sheikh, watu walikuwa wanapambana, mmoja katika masahaba alimuua wale upande wa pili wa makafiri baada ya kusema la ilaha illa Allah au baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, akaendelea kumuua. Kisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimemuua fulani, kabla sijamkata shingo alisema ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini nikamuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, akamwambia aqataltahu ba'da an qala ashhadu an la ilaha illa Allah, ulimuua baada ya kusema neno hilo la ilaha illa Allah? Ambia naam ya Rasulullah, nilimuua kwa sababu alisema neno hilo kwa kuogopa kufa. Mtume akazidi kuwa mkali, akamwambia ulipasua moyo wake ukajua kama alikuwa anaogopa kufa ndio akatamka shahada. Kisha Mtume akamwambia haya, sasa siku ya Kiyama utaifanyia nini hiyo la ilaha illa Allah ikija kukudai mbele ya Mola? Anamwambia sahaba, mimi hiyo simo, sikutetei. Hiyo la ilaha illa Allah ikija kukudai mbele ya Mola kwa sababu umeiua nafsi iliyotamka la ilaha illa Allah kwa kudhania wewe kwamba alikuwa amesema kwa sababu ya uoga, hiyo la ilaha illa Allah ikidai mbele ya Mola haki yake utaifanyaje? Sasa huyo ni mtu uelewe, alikuwa vitani, alikuwa anapigana na Waislamu, pengine kabla ya hapo hata si Muislamu kamwe. Je, aliyeishi ndani ya Uislamu kuanzia kuzaliwa kwake mpaka amekuwa mtu mzima, amekuwa mzee, unamwingilia ndani ya nyumba ama ndani ya msikiti unamuua ati kwa sababu ametofautiana na wewe katika jambo moja dogo tu. Ikiwa aliyeuliwa aliyesilimu leo tena ametamka shahada ndani ya vita, pengine kweli alikuwa ametamka kwa sababu ya kuogopa kufa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hata hilo pia. Hata kama ametamka kwa kuogopa kifo, wewe utasemaje kesho mbele ya Mola wakati la ilaha illa Allah ikikudai na ikimtetea mwenzake aliyetamka? Haya, ukienda kumuua Muislamu je, aliyeishi miaka yote hiyo kwa kusema la ilaha illa Allah, na wengine hata unawaua ndani ya msikiti, Sheikh. Nini? Kwa sababu msikiti huu sikubaliani nao. Basi Uislamu tumeuchezea sana. Kwa hiyo tujaribu sana tulinde la ilaha illa Allah. Kila anayetamka la ilaha illa Allah ana heshima kubwa na ana daraja kubwa. Tofauti za utekelezaji wa baadhi ya mambo haziwi vita wala hazisababishi vita. Bwana, wewe yako ni hiyo na mimi naheshimu, na yangu ni hii na wewe uheshimu, basi. Na niko tayari labda kukujadili katika hilo ulilofahamu wewe, nikufahamishe kwamba hivyo sio sawa, lakini sina haki ya kukwambia wewe ni kafir na nihalalishe damu yako na nihalalishe nafsi yako kuuliwa. Hapana, si katika mafundisho ya Kiislamu. Tayeb.
Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, tulisema masala ya jihad. Kwa hiyo Mtume aliwaambia tumetoka kwenye jihadi ndogo, sasa ni jihadi kubwa ya kupambana na nafsi ili uielekeze katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukae katika njia ambayo utaenda kukutana na Mola. Wale waliosifiwa watakaokutana na Mola, Mwenyezi Mungu anasemaje? Illa man ata Allaha yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mola anasema siku ya Kiyama ni siku ambayo mali haitosaidia wala watoto wengi ulionao hawatosaidia, illa man ata Allaha biqalbin salim, biqalbin salim, ila yule aliyemjia Mola kwa moyo uliosalimika. Tafsiri ya moyo uliosalimika, daraja ya kwanza ni moyo uliosalimika na shirki. Moyo wako ni msafi, hauna shirki. Tafsiri ya pili, moyo wako ni msafi, hauna kibri, hauna maasi, hauna uchafu. Tafsiri ya kushuka chini yote yaendelea, moyo uliokuwa msafi ambao haujui chuki kwa waumini. Waumini hawana chuki wao kwa wao, bali hata kafir pia humchukii kama kafir, unachukia ukafiri alionao, lakini yeye kama binadamu unafaa kumpa heshima kama binadamu, lakini ule ukafiri ndio wewe unauchukia, kwa sababu Mola pia haridhiki na ukafiri. Wala yarda liibadihi al-kufr, Mola haridhiki ukafiri kwa waja wake. Kwa hiyo na wewe unachukia ukafiri, lakini mkafiri wa kawaida mtu unaishi naye kama mtu, unampa cheo chake, nafasi yake, lakini kuna mambo hutakiwi kumfanyia kwa sababu ya ule ukafiri alionao. Lakini waumini, ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Qur'ani imetuita ishatwambia innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, nyinyi mulikuwa ni mandugu kwa ajili ya neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani Qur'ani yatutanabaisha na kutuambia nyinyi waumini, jamani, ni ndugu nyinyi, na mmekuwa ndugu kwa sababu ya neema ya Mola, na neema ya Mola ni Uislamu. Ndio maana tukawa tunakaa hivi, hakuna tabaka, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, kila mmoja yuko sawa na mwenzake. Ndio raha ya Uislamu. Kwa ajili hiyo, illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika ambao haujui chuki, haujui hasad, haujui shirki, haujui madharau, haujui kiburi, haujui, na unaishi na watu salimul qalb. Bidhaa za Mola ni ghali sana, hazipatikani kirahisi rahisi. Bidhaa za Mola, Mtume anasema ala inna silata Allahi ghalia, jamani, bidhaa za Mola ni ghali sana. Kisha akatwambia hizo bidhaa ni zipi? Ala inna silata Allahi hiya aljanna, anasema bidhaa ya Mola ni pepo, na pepo ni ghali. Pepo ghali, shekhe, hainunuliwi kwa kiburi, wala pepo ghali hainunuliwi kwa kudharau watu, wala pepo ghali hainunuliwi kwa kujionyesha kwamba hakuna kama wewe, wala pepo ghali hainunuliwi kwa maasia, wala kwa uzuri, wala kwa machafu, wala kwa kujigamba, wala kwa chochote. Lakini silatullah yanunuliwa kwa moyo uliosalimika, illa man ata Allaha biqalbin salim, moyo uliosalimika, moyo wa furaha, moyo wa mahaba, moyo wa mapenzi, moyo wa undugu, moyo wa kupenda kheri, moyo wa kusamehe, moyo namna hiyo. Tayeb. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huoni wewe namna alivyopiga mfano Mola subhanahu wa ta'ala, kalimatan tayyiba, mfano wa neno zuri, kashajaratin tayyiba, ni kama mfano wa mti mzuri. Neno zuri ni kama mti mzuri. Mola anapiga mfano. Asluha thabit, ambaye asili yake iko mathbut, yani asili yake iko imara. Mti ambao asili yake uko imara. Wa faruha fi samaa, na matawi yake yako mbinguni. Mola anasema mfano wa neno zuri ni mfano wa mti uliokuwa mzuri, na mti mzuri ni mti ambao mzizi wake au asili yake, shina yake iko ndani ya ardhi, thabit, iko imara, na matawi yake yako mbinguni.
Ehe, kisha ikafanyaje? Tuti ukulaha kulla hin, mti ule ukawa unaleta matunda yake kila mara, yani mti wa kuzaa mara kwa mara, haitegemei season, yazaa tu. Biidhni rabbiha, tena mti huu ukawa unazaa na kuleta matunda kwa idhni ya Mola wake. Wayadribu Allahu al-amthala linnas, na Mwenyezi Mungu anawapigia watu mifano, la'allahum yatadhakkarun, ili watu wapate kuwezeka na wakawa ni wenye kukumbuka. Mwenyezi Mungu anapiga mifano ili watu waweze kukumbuka. Tayib, wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa neno baya, kashajaratin khabitha, ni kama mfano wa mti uliokuwa mbaya. Neno zuri ni kama mti mzuri, shina lake liko kwenye ardhi, limekita vizuri, liko imara, na matawi yake yako mbinguni yakileta matunda mara kwa mara. Mfano neno zuri hilo, neno zuri hilo. Na mfano wa neno baya je? Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema kashajaratin khabitha, ni kama mti uliokuwa mbaya, mti mwovu, mti mbaya. Sawirisha mti wowote unaojua wewe kuwa ni mbaya, hauleti faida wala hausaidi wala hauna kivuli wala hauna chochote. Ijtuthat min fawqi al-ard, ambayo imesimuliwa kutoka kwenye ardhi, yani hata haina nguvu. Mti ambao hauna nguvu, ukishika hivi wasumuka wenyewe, yani watoka kwenye ardhi. Ijtuthat min fawqi al-ard, uliosimuliwa kutoka kwenye ardhi. Ma laha min qarar, ni mti ambao hauna utulivu wala hauwezi kukaa vizuri, yani mti dhaifu. Wale watu wa mashambani wanaelewa tukisema mti muovu ambao hata hauna mizizi wa kukita ni kama mti gani? Mingi sana tu, hata mtoto mdogo akipita akishika tu tawi lake ama ganda lake, mti mzima umetoka kwenye ardhi. Miti mingi sana tu. Chukulia mti ambao hauna matunda na kisha pia hauna mizizi, na ukishika tu hivi tayari ushakufa. Karibu niseme mti moja kwa lugha ambayo labda nyingi wengi hamtoelewa, lakini nitasema. Hawana jamaa zangu wanakuwa wananiangalia. Wewe chukulia mfano wa kankala tu. Chukua mfano wa mti ambao ukigusa tu tayari hata hauko kwenye ardhi. Na wewe taja wa lugha yako basi mti wowote ambao hauna mzizi. Kuna mti fulani wa kama gloli, matunda yake kama gloli hivi, watoto wanachezea, hauliwi. Na mti wenyewe una miba miba, wanaita handbal kwa Kiarabu, handbal. Watoto wanaokota yale matunda yake, kisha wanapanga kama gloli zile za kuchezea. Ukipasua ndani utakuta kama tomato tomato, lakini wahailiwi, ni mchungu sana ndani. Na ni mti ambao hausimami ukimea, wamea chini ya ardhi kama watermelon vile mti wake, mfano wake. Lakini watermelon ni mti mzuri kwa sababu huliwa, lakini tunazungumzia mzizi wake ni kama ule, ukishika tu unaanguka. Tayeb. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa mathalu kalimatin khabitha, mfano wa neno ambalo ni baya, kashajaratin khabitha, ni kama mti mbaya. Chukulia mfano wa mti wa hindi, ijtuthat min fawqi al-ard, iliyosimuliwa kutoka kwenye ardhi. Ma laha min qarar, mti huo hauna utulivu. Ukikanyaga tu kidogo, hata wanyama wakiingia, kuna miti wayavumilia, lakini kuna miti haivumilii. Kanyaga kidogo imeanguka. Upepo mkali ukivuma unaanguka. Sasa Mola anapiga mifano miwili hii kwa kukusudia nini? Mfano wa neno zuri ambalo ni kama mti mzuri wenye mzizi uliokuwa thabiti na imara, kisha matawi yake yako mbinguni na yatoa matunda mara kwa mara. Ina maana ni neno linalofaidisha watu. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa ufupi neno la tauhid na neno la ukafiri. Neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu amefananisha na mti uliokuwa thabiti katika ardhi. Neno hilo shekhe liko thabiti, limekita vizuri, liko imara. Far'uha fi samaa, matawi yake yako mbinguni, kwa sababu ya kule kukunufaisha wewe.
Tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, yaleta matunda yake, yaleta matunda kila mara kwa idhni ya Mola. Yani wewe wapata thawabu mara kwa mara kwa sababu ya neno hili la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Angalia Mola ametaja yaleta matunda mara kwa mara, si kila season, hapo kwa hapo. Na ni mfano wa la ilaha illa Allah. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia jaddidu imanakum, aliwaambia masahaba fanyeni upya imani yenu. Aliwaambia masahaba fanyeni upya imani yenu, hii imani isichakae, fanyeni upya. Na masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, sisi tushapiga shahada siku za nyuma, tushasema la ilaha illallah kitambo, sasa kujadidisha imani ni vipi? Kufanya imani upya ni vipi? Alisema qulu la ilaha illa Allah, anasema semeni la ilaha illa Allah mutafaulu, kwa sababu ndio neno la kujadidisha imani, neno la kufanya imani yako iwe mpya mara kwa mara. Na neno hili shekhe, ndio ahlu tasawuf na ahlullah na wale watu wa dhikr wanapokezana kwa sanad. Kwa sanad maana yake Mtume aliwahi kuwapokeza masahaba la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Kama mfano Sayyidina Ali bin Abi Talib alipokezwa neno hili na Mtume baada ya kwamba ashasilimu, ndio ikawa ina sanad muttasil. Sasa ulama wakachukua wakapokea wakapokea mpaka leo. Ukienda katika wacha Mungu ahlullah, watakwambia mimi niko na sanad, niko na chain, silsila mpaka kwa Sayyidina Ali, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa neno hili la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hili neno watu hawakuliokota tu hewani, shekh. Mtume aliwapokeza masahaba na masahaba wakawatamsha wenzao, ikatufikia mpaka leo. Ndio pale hata mtu akisilimu, mfano hivi leo mtu akitaka kusilimu, tunaweza tukamwambia wewe unaweza kupiga shahada peke yako? Eh, naweza. Basi piga peke yako. Lau angekuwa anajua na akatamka peke yake, ingekuwa inatosha tu. Lakini kwa nini atamshwe? Kwa nini asomewe na yeye afuate? Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapokeza masahaba la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtu anatamshwa namna hiyo. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ni afdalu dhikr ambayo kila unapomtaja Mola subhanahu wa ta'ala ni neno ambalo Mtume amelizungumza kwa mambo mingi sana na kwa namna nyingi. Bali mara nyingine anasema yoyote ambaye neno lake la mwisho kuondoka duniani ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume anasema neno lako la mwisho ukiondoka peponi ulimwenguni ukasema la ilaha illa Allah, basi wewe unaenda peponi. Sasa neno hili latakiwa likaririwe mara kwa mara, kwa sababu liwe ndio ulimi wako umezoea. Lisanuhu rabbun bidhikrillah. Kuna mtu alionekana siku ya Isra na Miraj amezamishwa katika nuru ya arshi ya Mola subhanahu wa ta'ala, si malaika wala si mitume, si katika mitume. Mtume alitaka kumjua ni mtu gani huyo ya Jibril. Jibril akamfahamisha akamwambia, yule uliyemuona amezama katika nuru ya arshi ya Mola subhanahu wa ta'ala si malaika wala si katika mitume wala manabii, bali ni mtu ambaye kana lisanuhu ratbun bidhikrillah, ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa majimaji katika dhikrullah. Maana ya majimaji ni nini? Yani ulimi wake saa zote ni dhikrullah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bas ameingia katika nuru ya arshi ya Mola kwa sababu ya dhikrullah. Wadhkurullaha dhikran kathira, Mola anasema mtajeni Mola sana. Sasa sana yako na yako, yangu na yako ni ngapi kwa siku? Na Mola ametutaka sana. Wadhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wewe umetaja ngapi kwa siku dhikrullah? Au mimi na wewe sana yetu kwa siku ni ngapi? Pengine hata ukisikia salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, pop pop pop, umetoka umeenda zako, hata habari huna. Hata hizo basi angalau mara tano kwa siku za swala pia unazikimbia, sijui unapata wakati gani. Kwa hiyo dhikrullah ni kitu ambacho tumesisitizwa sana na ndio kinafanya tajdidul iman, hasa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo Mola amepiga mfano wa neno zuri ni kama mti mzuri ambao asili yake uko thabit katika ardhi, umethubutu vizuri na umekita vizuri na uko imara na matawi yake yako juu. Ulama wanatuambia mfano huu, mti huu uliopigiwa mfano katika aya hii ni mti wa mtende. Angalia mtende Unasimama, umeingia katika ardhi vizuri sana, huwezi ukatikisa ukaangusha, na umekita vizuri. Kisha matawi yake yako wapi? Ukitizama juu, yako mbinguni. Yani mbinguni maanake yako juu sana, sio mbinguni kwa maana imekaa imeingia kwenye mbingu. Waarabu wanasema kitu chochote kikiwa juu wanaita fi samaa. Samaa maana yake kila kilichokuwa juu yako ni samaa. Sasa matawi yake yako kwenye mbingu na yaleta matunda yakiteremsha. Angalia tende watu wanavyofurahia. Unaweza ukaishi na tende wewe na maji bila kuhitaji chakula, kwa sababu kilichokusanyika ndani ya tende ndicho kinachopatikana kwenye vyakula vyote. Na ndio Muislamu amewekewa katika mwezi wa Ramadhan, akiwa ni mwenye kufungua mwadhini atangulize tende kama anayo. Kwa nini? Kwa sababu zile nguvu zilizotumika mchana za chakula kukosekana mwilini, tende tatu peke yake inaregesha ile afya. Na ndio utaona dalili. Wewe tizama, watu wote wanasema unajua mimi Ramadhani sili sana sheikh, Ramadhani sili sana, nikifuturu mimi huwa sili sana. Sio Ramadhani huli sana, ni kwa sababu kila tende huwezi tena kula sana, kwa sababu mwili tayari umeshiba ile rutuba inayohitajiwa na mwili ishaingia kwenye mwili. Sasa wataka kula sana vipi? Ni uroho wa tumbo wataka kujazwa, lakini kihakika ni kwamba ukishafuturu na tende zako tatu, wewe utajihisi ni kama mtu umekula umeshiba. Nini? Kwa sababu zile zinazopatikana kwenye tende tatu peke yake imetosha nafasi ya nguvu ya chakula kingine ambacho sio tende. Kwa hiyo mwili unategemea nguvu, hautegemei kingi. Kingi hakina maana. Kinachotakiwa ni kichache ambacho kinafaa mwili, kinachohitajiwa na mwili. Ndio unaambiwa, hata daktari anakwambia si lazima ule sana, lakini kula kichache, lakini chenye afya. Hiyo afya ndio kitu ambacho kinachohitajiwa kwa mwili, sio kujaza tu shehe kama debe, haina maana, ni maradhi matupu. Tayeb. Kwa hiyo ni mfano wa mti wa mtende ambao ni mrefu, matawi yake yako mbinguni huko juu, yaleta matunda mara kwa mara yakizaa. Na ndio mfano wa kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mfano wa pili, Mwenyezi Mungu anasema wa mathalu kalimatin khabitha, mfano wa neno ovu au neno baya ni kama mti mbaya ambao ni ule mti tulotaja unaotoa, wanaita handal kwa Kiarabu, ambao unatoa kama tomato tomato hivi, lakini huwa ni mti una miba, kisha yale matunda yake pia ukiyapasua ni chungu sana. Hii ni mti fulani, jina lake kwa Kiswahili silikumbuki kwa sasa. Unaweza ukalisumua katika ardhi, ma laha min qarar, hauna utulivu. Sasa ni mfano wa neno la ukafiri, yani kinyume na Uislamu ni kama neno ovu la ukafiri unapotamka, ambalo halina mazao, halikukita kwenye ardhi, matunda yake hayasaidii, bali yanaleta madhara, na madhara yenyewe ni madhambi. Kalimatul kufri, unabeba madhambi tu. Ikiwa hukubahatika kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi hata umepigiwa mfano wa mti ambao ni muovu, usiokuwa na mizizi, usiokuwa na matunda, na hata matunda yenyewe yakiwepo pia ni ya kudhuru, si ya kunufaisha. Hakuna utulivu. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu anawathubutisha na kuwaweka imara wale ambao wameamini kwa neno ambalo kwamba ni la imara. Yani la ilaha illa Allah ndio neno ambalo kwamba ni la imara, linamfanya mtu awe imara. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawafanya wale waumini wawe imara kwa kitu gani? Bilqauli thabit, kwa neno ambalo kwamba ni la imara, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fil hayati dunya, duniani, wa fil akhirah, na akhira pia vile vile. Neno hilo ndio litakuokoa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama mtu matendo yake yote yakiwekwa upande huu, kisha la ilaha illa Allah ikawekwa neno hilo kwenye mizani upande wa pili, basi la ilaha illa Allah itashuka chini, yote ulionayo yote, hata kama ulikuwa na makosa, ikiwa neno hilo kweli ulikuwa umeishi nalo, basi likiwekwa kwa mizani, mizani itakanyagwa chini mpaka itaruka chini, unaambiwa huyu muingizeni peponi kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Hilo neno limemsaidia kuingia peponi.
Kwa hiyo neno hili shekhe lina umuhimu sana, ndio pale tunasisitiza na tunasisitizwa pia vile vile, jaribu sana kuchangia neno hili kuwafikia wengi, yani kuwasilimisha watu na kisha kuwafuatilia, kwa sababu neno hili shekhe, ukiafikiwa kumpa mtu ni khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hata Sayyidina Ali aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Mwenyezi Mungu akikuongozea mtu mmoja tu, basi huyo mtu anashinda ma fi dunya khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni zaidi ya dunia mzima na yaliyomo duniani, ukipata kuongokewa na mtu mmoja peke yake. Au khairun laka min humuri ni'am, wewe ukipata kumuongoza mtu mmoja basi ni kheri kuliko mtu kupewa ngamia na mali yenye fahari zaidi ulimwenguni. Kwa hiyo hili neno ni jukumu la kila mtu kulibeba na kulifikisha kwa wengine. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu atawaweka imara na kuwathubutisha waumini kwa neno ambalo kwamba ni la kuthubutisha duniani na akhira. Wayudhillu Allahu adh-dhalimina, na Mwenyezi Mungu anawapoteza wale madhalim. Wayafalu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Hapa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mtume alieleza mu'min anapewa thabat wakati gani? Sehemu mbili anapewa thabat. Maana ya thabat, utulivu na kufaulu na kuwa imara, sehemu mbili, na ndio mu'min anahitaji katika sehemu hizo mbili. Sehemu ya kwanza ni ile iliyotajwa katika hadithi iliyotajwa na iliyopokewa na Bukhari na Muslim, anasema mja yoyote atakapozikwa akatiwa kaburini, wale watu waliomzika wakiondoka, yeye aliyetiwa kaburini anasikia mpaka mwendo wa wenzake wanaotembea kwenda zao, yani anasikia qara'ani alihim, aliyezikwa anasikia mpaka ile sauti ya miguu ya wale waliomzika na wanaondoka. Ndo pale unaambiwa ukiwa kaburini, akhlisu lahum dua, unafaa kumwombea sana yule maiti kuliko kupiga mazungumzo mengi tunayozungumza juu ya kaburi, wakati mwenzetu anatusikia na anahitaji maombi na anahitaji mengine mazuri kuliko stori nyingi na makelele mingi. Na huyo watu wakienda zao, Mtume anasema yule bwana aliyezikwa anasikia sauti ya nyayo za watu. Tayib, watu wakiondoka tu, Mtume anasema wanakuja malaika wawili wanamkalisha, Munkarun wa Nakir, wanamkalisha, wanamuuliza maswali katika hadithi sahihi. Wanamuuliza swala la kwanza, man rabbuk, mola wako ni nani? Swala la pili, ma dinuk, dini yako ni gani? Swala la tatu, ma kitabuk, na katika riwaya ma ikhwanuk, ndugu zako ni kina nani? Sasa Mtume anasema yule mu'min hapo kwa hapo tu anasema Allahu rabbi wa Muhammadun nabiyyi walislamu dini walmu'minuna walmuslimuna kulluhum ikhwani. Basi hapo malaika wanaanza kuambiana, sisi tunatafuta nini kwa huyu mtu ambaye tayari Mola ashamlakini hoja yake, yaani Mola ashampa nafasi na ashapewa majibu yote na Mola, tunamtafuta nini hapa sisi? Haya bwana, twende twende zetu. Huyo ndo hapo yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Walikuwa ni watu wanaishi imara, na kuanzia mwanzo wa maisha ya akhira ambayo ni huko kutiwa kaburini, Mwenyezi Mungu anawathubutisha wanakuwa wazuri. Hapo tena sasa kaburi litakuwa ni raudhatun min riyadil janna. Haya, mfano wa pili, hadithi ikaendelea kusema, ama yule kafir au munafiq. Munafiq ni mtu aliyetamka la ilaha illallah, lakini bila kutenda amal, bila kufanya ibada, bila kutekeleza haki yake, huyo anaitwa ni munafiq. Ama ni mtu aliyekuwa akisema kwa sababu ya watu, kujionyesha kwa watu, munafiquna, wale ambao si Waislamu. Ataulizwa man rabbuk wa man nabiyuk wa ma dinuk wa ma ikhwanuk, atabaki kusema ha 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 ha, ana kuntu aqulu mimma yaquluhu nnas, mimi nilikuwa nikisema vile watu walivyokuwa wakisema tu, sijui kama maana yake. Nilikuwa nikisema la ilaha illallah mara nyingine, lakini sitambui maana yake, wala sikuelewa wala sikujua kamwe. Basi hapo sasa ataanza kuadhibiwa na lile kofi na lile finyo atakayofinywa. Mtume anasema makelele atakayopiga yule mtu Vitu vyote vilivyoko ulimwenguni vitasikia isipokuwa wanadamu na majini hawasikii, na lau wangesikia wangeanguka chini, wakaporomoka chini kwa sababu ya sauti kali anayopiga yule mtu ambayo ni kafir au ni munafiki. Kwa hiyo ndani ya kabri kuna sualu malakain, na vile vile ndio pale ikawa ulama wakaleta istinbat wakasema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Basi mu'min hata akiwekwa kaburini bado anahitaji kukumbushwa, na kukumbushwa si lazima, yani pale mtu anapofanywa talqin, na talqin husomwa na ni sunna katika madhahibi al-arba'a na hata katika hadithi zilizopokewa, japo katika hadithi kuna baadhi ya hadithi iliyoeleza masala haya yana udhaifu fulani, lakini masahaba walizungumza. Hata baadhi ya masahaba waliagiza kwambia wenzao, tafadhali mkinizika msiondoke kaburini kwangu, munipe muda kiasi cha mtu kumchinja ngamia na kumtoa ngozi, kumchuna na kugawanya nyama, yani mubaki kwenye kaburi langu kiasi hicho kwa kuniombea, kwa sababu nataka nivuke salama kwenye maswali ya malaika wawili. Sasa ile kubakia kumwombea, bali hata hiyo talqini pia ni moja katika njia za maombezi, kwa sababu kabla hujaomba ndo unatanguliza inna anna aljannata haq wa anna an-nara haq wa anna almalaikata haq wa anna as-sirata haq wa anna kadha haq wa anna adhab al-qabri haq wa anna na'imahu haqqun. Kisha ataambiwa haya, fa idha ja'aka al-malakani kadha kadha faqul Allahu rabbi wa Muhammadun nabiyyi wal islamu dini wal mu'minuna wal muslimuna kulluhum ikhwani. Kisha tunamwombea yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Hiyo ni dua tayari inasomwa Sheikh. Ile talqini si nyimbo kama wanavyofahamu labda baadhi ya watu wasiofahamu. Ni nyimbo, sasa mnamlazimisha aseme. Hatumlazimishi aseme sisi, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kisha inahitimishwa na dua. Na dua Mtume ashawaambia masahaba baada ya kuzika, aliwaambia isalu li akhikum at-tathbit wastaghfiru lahu wasalu lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Mtume aliwaambia masahaba, haya jamaa, shamaliza kuzika, muombeni tathbit. Sasa njoni tukusanyike tuombe tathbit, kwa sababu huyu ndugu yenu anaulizwa sasa hivi. Sasa ana Mtume anafungamanisha kuulizwa na kuombewa. Kwa hiyo kule kuombewa wakati wa kuulizwa ndio kutamsaidia, ndio pale salu lahu tathbita, mumuombe thabat, ndio pale Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Hiyo ndio thabat tulioamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea maiti. Zile zilizotangulia ni kama inaitwa introduction, muqaddima, inasomwa kuthubutisha hilo kwa waliosimama pia wasikie kwamba adhabu al-qabri ni haki na ilmu yake ni haki. Kisha ndo baadaye tunahitimisha kwa kuomba dua. Si mambo ya vita shekhe, wala si mambo ya kufukuzana, wala si mambo ya mtu kukimbia na maiti kama vile labda mnyama amechukua mnyama amekimbia naye. Usikimbie na maiti kwa sababu ya kutaka kutosomewa talqini. Ikiwa hutaka talqini, basi ataombewa dua tu, itakuwa hiyo dua pia ni talqini imepatikana. Kwa hiyo tusikimbizane maiti, wala tusifanyane fujo, wala tusikosoane kwa njia ya kuonyesha kwamba sisi Waislamu ni watu ambao hatuna nidhamu wala hatuna maana. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo nimemchukulia shekhe langu dakika 15, lakini kila nikiangalia naona hakuna mgeni, basi huwa najaribu kwenda na yeye pia ajaribu kwenda inshallah. Shukran.